Naam, moja kwa moja hadi jijini Nairobi. Siku chache baada ya Rais wa Kenya William Ruto kufutilia mbali baraza lake la mawaziri, kiongozi huyu ameanza mazungumzo ya kitaifa yanayolenga kutuliza hali ya mambo katika nchi hiyo ya Afrika Mashariki. Taarifa hii ni kwa mujibu wa runinga ya Citizen ya nchini humo. Hii ni STV.
Na mtazamaji, bado tuna taarifa zinazofungamana na yanayoendelea huko, lakini kwanza tukueleze kwamba Rais William Ruto sasa anasema mazungumzo ya kitaifa yanayoanza hapo kesho atatoa mwelekeo wa sura ya baraza lake jipya la mawaziri.
Naam, Rais Ruto akisema kwamba mazungumzo hayo ya siku 6 yanayopangiwa kuanza hapo kesho ni fursa adimu ya kubuni serikali anayosema itajumuisha wadau mbalimbali.
Na haya yanajiri huku hatihati ikiendelea kuzingira mazungumzo haya.
Siku mbili baada ya kuvunja baraza la mawaziri kutokana na shinikizo kutoka kwa wananchi, Rais amedokeza kuunda serikali ya uwiano ambayo itabeba matakwa ya Wakenya.
Kenya tutaisimamia vizuri mpaka Kenya hii ibadilike. Nyinyi mnajua, kwanza nyinyi wa mama, mnajua saa ya kuzaa mtoto si rahisi. Iko maneno hapo. Ndio hii transformation ya Kenya tunajaribu kuizalisha, ndio mnaona iko msukosuko kidogo. Lakini saa ile mtoto amepatikana, si mambo inakuwa sawa sawa na furaha inakuwa tele. Kwa hivyo msikuwe na wasiwasi. Huyu mtoto wa Kenya, transformation ya Kenya tutaizalisha na Kenya itakuja kufurahi.
Akizungumzia msuko wa baraza lake la mawaziri, Rais aliweka bayana kwamba orodha atakayoitoa itajumuisha watu watakaomsaidia kutumikia Wakenya kikamilifu.
Si mimi nimefungua ukurasa mpya. Sasa mimi nitapanga kabisa. Hii serikali iko hapa mbele. Mniombe. Ndio nipange kabisa, nipate wafanyikazi watakaonisaidia kutimiza ahadi ambazo tuliwekeana mimi na nyinyi. Kwa sababu tunataka kutransform taifa letu la Kenya. Hatuwezi kuendelea kuwa ni nchi ambayo inakopa madeni kiholela.
Matamshi yake yakiungwa mkono na naibu wake aliyesisitiza uundwaji wa baraza la mawaziri lenye uwajibikaji kwa wote.
Na mimi nakuunga mkono 100% ufanye marekebisho kwa serikali yako, utafute wafanyikazi. Kwa sababu kiongozi anaweza kuwa na bidii sana vile uko na bidii. Kwa sababu mimi nikiwa msaidizi wako nina ushuhuda ya kwamba uko na bidii sana. Lakini ukikosa timu nzuri ya kukushikilia na kukusaidia, rais, utapata matatizo.
Haya yakijiri huku taarifa zikisalia hatihati kuhusu eneo la mkutano huu baada ya kukosa udhibitisho kuhusu maeneo yaliyotarajiwa kufanyika mazungumzo haya. Aidha, kwa majukwaa kadhaa, makundi ya vijana yameonekana kupuuza mazungumzo hayo. Mazungumzo hayo yamepangiwa kuanza kesho kwa muda wa siku 6 yatakayojumuisha wadau tofauti.